Tumeshuhudia ajali nyingi zikitokea, wale wahanga ama ukuta marehemu ama waliopata ajali wanaibiwa vifaa mbalimbali, lakini kwenye hii ajali kidogo ya Maunda Zorro watu wamekuwa tofauti kidogo, wamekuwa waungwana zaidi. Nimekutana na kijana hapa ambaye mpaka sasa hivi ana simu ya marehemu Maunda Zorro na imekuwa ikipigwa sana, lakini sasa hivi ndo anaelekea kwenda kuipeleka kwa ndugu zao, na hapa nimekutana naye, lakini niongee naye mawili matatu. Mambo vipi?
Safi.
Poleni sana kwa msiba.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Shapoa.
Wewe ulikuwa eneo la tukio pale?
Mimi nilikuwa hapo eneo la tukio.
Okay, na naona una simu ya Maunda umeniambia. Ni kweli ni simu ya Maunda? Hebu tuione.
Ndio. Simu kwa kweli ilipotokea tokeo, kwa kweli mimi nilikuwa nataka nimsaidie, lakini sikuweza kumsaidia kwa sababu alikuwa kabano sana. Kwa hiyo sikuweza kumsaidia. Niliwaambia watu pale tumsaidie, lakini tukashirikiana nao kumsaidia, lakini haikuwezekana kwa sababu alikuwa kabanwa sana na gari yake, yani alibanwa sana.
Okay. Kwa hiyo hii simu ulikuta sehemu gani pale?
Simu hii katika kunini, kwa sababu watu walikuwa wananing'ang'ania sana hii simu ni wape, lakini siwajui.
Kwamba ulikuwa unawajua?
Tupe simu, kasema mimi hii simu siwezi nikawapa. Hii simu mimi nitaichukua na nitaipeleka kwa wazazi wao.
Kwa hiyo wewe pale ulikuta mazingira huku ndani ama ilikuwa nje?
Mimi nilikuta ndani pale.
Ndani pale.
Ndani.
Okay. Na baada ya kuichukua ikawaje?
Baada ya kuichukua wenzangu wakanambia, hii simu bwana wewe chukua, piga, chukua utapiga hela. Mimi nikamwambia hamna, hii simu mimi nitaichukua nitaipeleka kwao.
Na mpaka sasa hivi simu ndo unayo na unauliza jitihada za kuipeleka kwao?
Hii simu ndo naulizia jitihada ya kuipeleka kwa wazazi wao, na nimeshaongea na baba yake Zorro, ndio amenambia anaishi Kisota. Ndio hapa natafuta jinsi ya kwenda huko kwao.
Kisota.
Kisota.
Okay. Basi hongereni sana kwa uaminifu kwa sababu ni mara chache sana inatokea hivi na watu wanaonekana wana play part ya uaminifu na kuweza kufanya kitu kama hivyo.
Asante.
Kama unavyosema kulikuwa kuna watu ambao wanataka waichukue.
Ndio, asante sana.
Vitu vingine ambavyo vilikuwepo ndani ya gari?
Vitu vingine kulikuwa hamna vitu vingi kivile yani. Kulikuwa hamna vitu vingi.
Okay.
Ni simu tu, kuangalia angalia ndani mumi nikakuta ni simu tu.
Okay.
Basi.
Na bado ulikuwa napigwa sasa hivi umezima?
Simu hii bado sijaizima, bado nazidi kuwasiliana na ndugu zake.
Okay. Pole sana.
Asante sana.
Okay.